Wewe unajiuliza mimi nitavaa nguo gani kesho? Ah, mbona kama nyingi. Unaambiwa huyo Drake Drizzy, Mnyamwezi OVO CEO. Chumba chake ukubwa wake ni sawasawa na uwanja wa kikapu, mpira wa kikapu, yani basketball court. Understand? Yani hiyo ni tuseme ndo kama tuseme kama kabati, wewe una kabati, sasa yeye ana chumba kabisa, na chumba hicho ukubwa wa hicho chumba ni sawa sawa na uwanja wa mpira wa kikapu. Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi. Sasa kwani inakuwaje? Yani ni kikubwa as you can see there. Ni 94 by 50 feet, 28.7 by 15.2 meters, kiwanja cha mpira wa basket, mpira wa kikapu, basketball. By the way, ukiangalia chumba chake vizuri unaona namna ambavyo hiki chumba chake yeye mwenyewe ni mpenzi. By the way, tunajua Drake ni mpenzi wa mpira wa miguu. So hata vitu vyake kuna namna na vipi, hata mavazi yake sometimes kuna zile ribbon anavaga mkononi na kichwani, kuna yale mashati kama jersey za basketball. So ni mtu fulani ambaye ana mapenzi kweli na mpira wa kikapu. Niko na Silent Ocean. Don't forget that. Niko nao hapa Silent Ocean, lakini pia niko na Jesus Sound, Simba wa Bahari. Wamenituma nije nikwambie habari hizi zote ambazo zina trend upande wa burudani. So nilikuwa napita pita hapa nikakutana na hicho chumba cha Drake jamani. Kwanza huyo mshikaji ana matisheti mengi. Yaani utafikiri ni duka, lakini ni chumba chake tu cha nguo, yani it's crazy. People have life, man. Yani ana duka binafsi huyu. Angalia hiyo picha and then drop your comment. But this is crazy. But the way Drake ana brand ya nguo inaitwa Ovyo October Very Own. Yeye amezaliwa mwezi Oktoba. So Ovyo October Very Own. Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.